Bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa viki make headline sana kabla nyimbo hii ya Roma Mkatoliki kutoka ndani ya wiki hii, watu walishuhudia kwanza kumuona mke wa Roma Mkatoliki akiwa na tumbo la ujauzito ambalo ni kubwa.
Ndio. Eh,
Watu wakaanza kuongea sana kwenye mitandao ya kijamii, inakuwaje Roma Mkatoliki yuko Marekani lakini bidada huko ana mimba.
ndio. Vipi? Eh. Eh.
Hii mimba ameipata wapi? Mimba ya nani?
Ati, watu wakawa wanajiuliza hapo, vipi, kuna nini hapo, kitu gani hapo?
Watu wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea?
Ndio.
Yeah? Lakini hii imekuwa ni kitu ambacho watu wengi, baadhi ya watu walikuja wakaona kama ni kuna kitu ambacho Roma atakakifanye.
Ndio.
Na baada ya siku ngapi kwenda mbele, Roma akaja akaposti kitu ambacho yeye mwenyewe alisema kwamba itakuwa anakuja kuachia project yake ya mwisho katika karia yake ya mziki wa hip hop Bongo Tanzania.
Ndio. Yeah.
Ni kitu ambacho watu wengine wamekipokea kwa tofauti.
Ndio.
Kwa ukizingatia Roma ni mwanamuziki wa hip hop Tanzania ambaye amefanya vitu vingi zaidi.
Ndio.
Wapo watu ambao wanasikitika kwa kitu hicho ambacho alikizungumza Roma kwamba nyimbo ambayo ameiachia siku hii ya leo ndiyo nyimbo yake ya mwisho katika maisha yake ya muziki yote.
Ndio. Yeah.
Mzee, ngoma umeisikia na kauli ya Roma vile ambavyo ameizungumzia, unadhani pia umeisikia. Kwanza unazungumziaje kauli ya Roma kabla tujaingia kwenye wimbo wenyewe ambao Diaspora ambao ndio imetoka muda si mrefu?
Ndio. Ni kauli ambayo kidogo imeleta utata kwa upande wa pili pia, kwa sababu watu wanajua Roma ni msanii ambaye anatoa kazi nzuri zinaeleweka, afu ana mashabiki wengi sana. Kuna mashabiki ambao walikuwa wanataka kumsikia Roma kitu gani, ngoma gani anayotoa. Umeona? Sasa wakisikia tena Roma tena anatangaza kuacha mziki tena, sasa inakuwa wanakuwa discouraged, umeona? Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho hakileti picha nzuri kwa mashabiki zake, kwa sababu mashabiki zake walikuwa wamezoea kumuona Roma akitoa ngoma, na ngoma za Roma zimekuwa ngoma ambazo zinaenda viral sana. Tumeona Roma anaimba nyimbo za kiharakati, umeona eh? Tumemzoea kihivyo. Roma anaimba nyimbo za kiharakati na nyimbo zake watu wengi sana wanazifuatilia. Sasa anapotangaza kwamba anaacha mziki, watu wanakuwa sawa hawaelewi anaacha mziki kivipi? Alafu kwenye hii project ambayo ameitoa ni project ambayo ukiangalia maudhui ya mle ndani, yani ni kama mtu fulani kweli ambaye ana, yani kama ana kinyongo fulani hivi ukiangalia. Kwa nini hataki kuja Tanzania? Kwamba labda akitua tu Tanzania polisi hawa hapo atamkamata.
Ngoma mpya ya Roma Mkatoliki featuring Lady Jaydee ni nyimbo ambayo imetoka lakini inaonekana ndani ya muda mfupi sana viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube.
Ndio. Ndio.
Hii inaashiria nini zaidi? Labda ile nguvu ya kusema kwamba analeta ngoma ya mwisho ambayo itakuwa inafunga karia yangu ya mziki wa hip hop.
Ndio.
Labda watu walienda kuisikiliza kutokana na attention hiyo ambayo aliwapa hapo awali, ama ni kitu gani ambacho Roma alikiwaza?
Alafu chengine kabla hujaendelea, ningependa kusema hivi. Msanii anavyosema kwamba hii ndo ngoma yangu ya mwisho, yani kwamba ndo ngoma yake funga kazi hasa, au kuna ngoma zake nyingine nyingi tu? Kwa sababu gani hajafafanua vizuri kama ndo ataacha kuimba? Umeona eh? Hajasema vizuri kama ataacha kuimba. Kasema ataacha kuimba.
Amesema kwamba ni ngoma yake ya mwisho katika hip hop, na alivyopost kwenye Instagram alionekana kama kuwaaga mashabiki wake kwamba yeye mziki ndio hivyo tena.
Ndio. Ndio. Yeah. Kwa hiyo nimesikia kuna mstari fulani hivi kaimba huko anasema kwamba hachagui kazi. Kazi yoyote anafanya. Tumesikia mara anabeba mzigo Msumbiji, umeona? Kwa hiyo inaashiria vipi yani kwamba anaacha mziki anaingia kwenye, anaanza kuhusisha na mambo mengine ama vipi hapo?
Hatuelewi Roma atakuwa amemaanisha kitu gani hapa, kwa sababu ukiangalia yuko Marekani.
Ndio.
Marekani ni taifa la watu na yeye kule japokuwa yupo kule lakini hana wenyeji nako kihivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mishe gani ambazo atazipiga kwa haraka haraka?
Ndio.
Ni ngumu kuajiriwa kwenye serikali kwa sababu yeye hana uraia wa kule, lakini pia ni ngumu sana kufanya mishe kwa uhuru kama tunavyofanya sisi, labda nini hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mishe haraka haraka ambayo ataingiza ataifanya kule ni nini?
Ndio. Kubeba mizigo.
Mizigo, yani mishe hizo za kawaida kuzifanya kwa yeye.
Ndio. Kwa hiyo hata kuambia anaweza akawa mbeba mizigo.
Lakini inaweza ikawa ni kweli kwa sababu kwa nchi za wenzetu, kwa sisi tunapoenda nchi za wazungu, vitu kama hivyo, vibarua kama hivyo ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini issue kubwa ambayo labda tuizungumzie kwenye hii wimbo ambao wa Roma Mkatoliki, mimi nisimame sana sana kwenye ujumbe ambao amesimama nao Roma Mkatoliki.
Yeah.
Roma Mkatoliki, nyimbo inaonekana kwamba nyimbo imemzungumzia sana sana mimba ambayo yuko nayo mke wake.
Ndio. Ndio.
Na kitu ambacho amekizungumzia hapa, labda nilichomuelewa Roma, anamwambia mke wake kwamba huyo mtoto ambaye akizaliwa, yeye anapenda kwamba azaliwe mwanamke.
Ndio, ndio.
Umeona? Lakini akizaliwa mwanaume pia sio mbaya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nataka kuona kwamba Roma labda pia alitaka kuwaziba wale watu midomo ambao walisema labda ile mimba itakuwa Roma akapewa na mtu mwingine.
Ndio.
Mimba sio yake kwa sababu Roma muda mrefu hayupo.
Ndio, ndio.
Labda pia alitaka kuwaziba midomo hivyo kumaanisha kwamba hii mimba ni yangu, na ndio maana hata kwenye video tumeona mke wake akiwepo pia. Lakini kitu ambacho nataka kuinani kwa Roma pia ni familia yake.
Ndio, ndio.
Inaonekana Roma yuko nje, lakini pia ana uchungu na familia yake, watoto wake, mke wake.
Na familia yake, ndio.
Hata kwenye wimbo hapa amezungumza kwamba nimekutumia picha hiyo waonyeshe watoto wangu ili mradi wasije wakamsahau baba yao.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni kitu ambacho Roma Mkatoliki yuko nje, lakini sio kama anapenda.
Yeah.
Yeye mwenyewe pia hapendi. Na kuna mstari anakwambia kwamba nazimisi ngono lakini naweka na kaza, yani sijisikii kufanya mapenzi.
Yeah. Yeah. Na wewe huko
Na hiyo huku na kulindia fimbo yako. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ni moja kati ya mistari ambayo kwanza ni nyimbo fulani ambayo imebeba hisia kubwa sana, hisia pana sana.
ndio. Ndio sana.
Yaani kama mtu ambaye utakuwa unasikiliza kwa kumuelewa zaidi Roma, kwa kumuelewa na kumzingatia, unaweza ukamuelewa na ikikuingia sana sana ndani inaweza ikakutoa hata machozi.
Ndio, ndio. Yeah, ndio.
Ukiangalia nyimbo ambayo imebeba ujumbe lakini imebeba hisia kubwa sana. Na nyimbo hii itawagusa wale wengi sana ambao walikimbia Tanzania na kwenda mataifa mengine.
Ndio, ndio.
Wapo ambao walienda South Africa kutafuta maisha lakini wameacha familia zao, kwenda Ulaya lakini pia kwenda Amerika. Kwa hiyo itakuwa imewagusa Watanzania wengi sana na Waafrika ambao wamekimbilia mataifa mengine, ambao wameenda huko huko wameacha familia zao.
Ndio, ndio.
Hata hivyo, wapo ukiangalia kwenye comment za hii wimbo kwenye YouTube, watu wengi sana wao comment wamekuja ku appreciate kile kitu ambacho wamefanya Roma.
Inavyojulika, unajua nikwambie kitu. Roma ni msanii ambaye kwanza kabisa mimi naweza kusema video zake huwa ni simple lakini nzuri sana. Unaona? Ana ubunifu fulani hivi ambao kwa hali ya kawaida mtu lazima ujiulize, hapa alifikiria nini kufanya kitu kama hiki hapa. Tumeona kwenye Kaka Tuchati ubunifu uliofanyika mle aliua kinoma. Na tumeona hapa video ni simple lakini ukiangalia vitu ambavyo vipo mle ndani, yani ni vitu fulani hivi ambao lazima tuipende. Kwa hiyo ni kachupa fulani ambacho kimetulia kwanza, halafu kina ujumbe mzito. Umeona? Roma Mkatoliki ni msanii ambaye anatumia mashairi sana, anatumia mashairi ambayo ya kuelewa, yani unaweza ukayaelewa chap sana. Uwezi kufikiria hapa Roma kaimba nini? Yani yapo wazi, anatumia mashairi ambayo yapo wazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kuyaelewa. Umeona? Kwa hiyo Roma Mkatoliki ni msanii ambaye amezidi kujichukulia mashabiki wengi kupitia staili yake hii ambayo anaimba. Na tumeona ngoma ambayo ametoa na Lady Jaydee, nyimbo nayo imetulia.
Yeah. Ndio.
Lady Jaydee ni mkongwe, ni msanii ambaye anaaminika sana kwa kazi. Na ni msanii ambaye ametoa kazi nyingi sana, ameimba na wasanii wengi sana. Kwa hiyo kwa Roma napo imekuwa kama mtelezo sasa, au sio? Kwa sababu ukiangalia Roma yuko vizuri, Lady Jaydee yuko vizuri. Kwa hiyo ujumbe umeweza kufanya nini? Kuwafikia watu kwa haraka, na mashairi ya hii ngoma ni mashairi ambayo yanaeleweka sana.
Wewe unahisi kwamba Roma kutokana na mwendelezo wake huu wa kukaa ughaibuni, unahisi kwamba itatumia muda gani mpaka Roma kuja kuweza kurudi Tanzania?
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kinamfanya Roma Mkatoliki asiweze kurudi nyumbani?
Issue ukiangalia hapo Roma Mkatoliki, sijajua yeye ana target nini hasa. Kwa sababu ukiangalia watu labda walikuwa wanasema huyu hawezi kurudi kwa sababu ya uchaguzi, anaogopa machafuko. Uchaguzi umeisha. Umeona? Huyu hawezi kurudi kwa sababu si nyimbo ambazo anatoa, nyimbo sasa hivi hatoi za kiharakati zile, hatoi tena sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo sijajua amelenga nini hasa. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi bado yupo nje. Umeona, na kazi ambazo anazitoa yupo kule kule nje. Video anashoot yupo kule kule nje. Umeona? Kwa hiyo ni vigumu kujua ni kitu gani hasa ambacho anachokitarget. Labda ni biashara, kwa sababu unajua mtu anaitoka hapa Tanzania kwenda nchi za nje, kuna watu wengine hawaendi hivi hivi, kuna wengine wana biashara zao wanaenda kufanya. Kwa hiyo maybe hizo biashara zake bado hazijafanya nini? Hazijatimia. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kukuta bado yupo kule kule. Yeah.
Mmoja kati ya msanii wa hip hop Mkubwa Afrika Mashariki ambaye ndio mwanamuziki wa hip hop ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi sana kwenye wanamuziki ambao wanafanya hip hop Afrika Mashariki, na ndio kitu ambacho kinambeba Roma kuonekana ni mwanamuziki mkubwa sana wa hip hop. Moja kati ya mstari ambao ninajaribu hapa kuna nini? Mstari anakuambia kwamba ukipata usimsahau mama, lakini pia na bibi. Lakini mwingine anakuambia kwamba kuna nyumba ya urithi, lakini ile nyumba imeishiwa vigae. Kwa hiyo wewe chagua moja, nirudi ama nikomae.
Ndio.
Anamuuliza mke wake.
Kuna nyumba ya urithi lakini imeishiwa vigae. Nichagua moja.
Nirudi Akirudi, inamaanisha kwamba akirudi mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kuisimamia ile nyumba na ikaweza kusimama, yani kwa sababu nyumba za urithi tunajua nyingi sasa zinakuwa ni za zamani.
nirudi au nikomae.
Kwa hiyo itaweza kuanguka, itabomoka.
Unajua,
kwa hiyo nikikaa huku nitaweza kusababisha nije kuirekebisha hiyo nyumba, nije kuinunulia vigae nini, kwa hiyo kitu
Unajua nikwambie kitu. Ukifikiria vizuri huu mstari, kuna nyumba za urithi lakini imeishiwa vigae. Vigae kwanza unajua ni nini? Vile vinavyofunika ile nyumba. Umeona? Sasa vile vigae vyote vimeisha. Maana yake sasa ile nyumba tayari inafanya nini?
Inavuja.
Kama inavuja sasa, je, nirudi?
Nirudi hivyo hivyo ikiwa inavuja ama nikomae?
Ama nikomae? Kwamba nikomae nitafute hela ili nikirudi labda ndo nije nijenge. Umeona? Au nirudi hivi hivi nikomae hivyo hivyo nyumba inavuja. Kitu gani kitatokea hapo?
Tutaangukiwa.
Tutateseka.
Bwana, hii nyimbo ukiangalia ni kwamba ina vitu vingi sana ambavyo vitaweza kukufundisha.
Ndio.
Ameimba vitu ambavyo vina